Tunafunga safari kuelekea uliko mtambo huo, huku akitusimulia njiani. Kwa umbali tunaona mtambo wenyewe, mtambo usiotumia umeme. Amekaidi umri wake, kwake umri nambari tu. Chirchir anatueleza kilichomsukuma mwaka wa 2005.
Tulikuwa tumeanza kazi ya Nale, tulikuwa nataka ya irrigation kidogo ya kitchen gardens, lakini maji ilikuwa problem. Nilishika 20 liters from the tap kufikia hapo. Sasa nikaona mtu anaweza bebaje 20 liters mara 20. So that is something that inspired me to do this work.
Baba wa watoto wanne anasema mradi huu hauna madhara yote kwa mazingira na pia ni nafuu kwa umma.
Haina gharama. Ukisha install hakuna mtu hata anajiunga, sinaenda hivyo tu.
Matumaini ya wakazi yakamwelea, wakijua fika tajriba alionayo ya miongo mitatu katika kiwanda cha sukari cha Tergat itawafaa pakubwa.
I'm using pulleys to drive these V-belts, to drive the machines. I wanted a gradient of something like 10 to 15 feet anywhere. So I decided to fetch for where the water mill, the ancient water mills.
Betty Rono, mama wa watoto wawili na mkaazi wa eneo hili na mmojawapo walionufaika na mradi huo, ni mwingi wa tabasamu.
Ilikuwa inachukua muda, maybe naenda ninangoja, tunapanga laini almost 3 hours ndio mimi narudi. Hii maji imetusaidia sana cause tunaweza pea ng'ombe, kusafisha vyombo, manguo, kila kitu, na hata kufanya irrigation hata kwa shamba saa hii tunaweza fanya wakati kama huu.
Chirchir kwa ukakamavu wake alimpigia simu mkurugenzi mtendaji kutoka kiwanda kimoja jirani, akaja na kufurahia kazi yake na kuamua kumuunga mkono, na sasa matunda yake ni dhahiri.
I requested the CDF to assist, so they gave us 300,000. In addition with the small that we had. Area MP was Charles Keter. He assisted us, he encouraged us, he came there several times, even he encouraged us that this thing will work, even before it worked.
Mradi huu sasa unazalisha lita 151,000 za maji kila baada ya saa 24. Hata hivyo, cha kutia hofu ni tabia ya watu miongoni mwa jamii wanaoiba vipuri vya mtambo huo. Chirchir anasema mtambo huo unaweza kuzalisha megawati 240 za umeme ambao unaweza kusafisha maji kabla ya kutumiwa na jamii. Kulingana naye, yamhitaji mtu kuwa na shilingi milioni 1.5 pamoja na vyuma kuanza mradi huu ambao ni afueni kwa jamii nzima. Kennedy Wandera, Nipashe Weekend.